Safari yangu kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea kijiji cha Somanga wilayani Kilwa mkoani Lindi, na hii ni baada ya kuambiwa eneo hilo ni maarufu kwa shughuli za uvuvi na kuwa kuna maeneo tengefu yaliyotengwa kutumika kama darasa ili kuleta tija katika uvuvi. Ninaposhuka katika eneo hili nakutana na mazao kadhaa ya bahari, samaki wakavu wakiwa wamening'inia, lakini pia wafanyabiashara wa samaki wa kina mama wakiwa wamejipanga na samaki wao wakiuza barabarani. Nikajiuliza ni kwa nini hawajaongezea thamani samaki hawa na wanauza kikawaida.
Tunauza kwanza, bahati mbaya biashara tunauza juani. Sisi kina mama Somanga biashara yetu tunauza juani. Hatuna sehemu maalum ya kuuzia. Hilo kwanza tunaliomba nalo lifanyiwe mkakati. Hilo tunaliomba nalo lifanyiwe mkakati. Tunauza juani biashara yetu. Ila tulikuwa tunaomba jamani, kama ombe soko tulipate. Pili tunauza juani, utakuta anakuja mtendaji sijui nani, anatuambia hapa tulipe 1000. Mwisho wa picha jana kulikuwa na mkutano, tulipe shilingi 1000 kwa kila siku 10, shilingi 1000 ya kufagia hapa. Wakati sisi ukiangalia tunauza juani, shilingi 1000 tutasaidia nini sisi kulipa?
Kuna mtu ananivuta shati ananiambia, kaka, Somanga sio wavuvi pekee, kwani fursa za biashara nyingine zinapatikana pia.
Kuna wakati mgumu, kuna wakati mzuri, ila kwa Somanga fursa ziko nyingi. Kuna uvuvi, kuna biashara kama hizi ndogo ndogo watu wanazifanya, kuna mapikipiki kama hivi. Kwa hiyo ukileta biashara watu wananunua.
Baada ya kumaliza shule nikatokana na uvuvi kule, nikajiajiri kwenye kazi nyingine kama hivi bodaboda ambao unaoniona hapa. Kweli kazi ya pwani nimeacha, kwa sasa hivi nimejiajiri mwenyewe kwenye pikipiki yangu kama hii hapa unapoiona hapa.
Licha ya kuyasikia hayo nikasema wacha nishuke zangu baharini kuangalia ni kwa namna gani eneo hili limekuwa na sifa ya utunzaji wa maeneo ili kujiletea tija katika uvuvi hasa wa pweza. Nikatamani sana kuona ni kwa jinsi gani wavuvi huenda kuwavua samaki hao, nami sikubaki nyuma, nikaungana nao.
Ndio uzuri wake kama unavyokuta hiyo choo.
Hili ni eneo ambalo lilifungwa kwa miezi mitatu kwa ajili ya kuongeza tija katika uvuvi wa samaki pweza linalojulikana kama Mwamba Darasa.
Wakati tunaanzisha juhudi za BMU, watu wa Somanga ndio walikuwa watu wa kwanza kupinga. Walisema hatutaki, waliibeba fiber kutoka pwani mpaka barabarani. Lakini baadaye watu wa Somanga baada ya kuona faida ya BMU na faida ya uhifadhi, leo Somanga kwetu ndio imekuwa mfano. Baada ya kuhifadhi mwamba wa fisi, Kilwa sasa tumehifadhi miamba mingi.
Maji yalipokupwa, shughuli ya uvuvi ikaendelea na safari ya kurudi pwani ikaanza. Ila tulipofika pwani hali ilikuwa tofauti. Mijadala ya sintofahamu kwa kiwango kidogo cha pweza waliopatikana kukazua lawama kwa baadhi ya maafisa uvuvi.
Kuna sehemu tuliwekeza kwa niaba ya kipato chetu cha nini, pweza waliliwa kuwa baada ya miezi mitatu. Kuna baadhi ya wavuvi wameenda kuvua na afisa maliasili hao watu amewakamata na akatoza faini ambayo sio ya sio matarajio na hiyo nani walichovua. Kwa sababu unaweza kuvua pale kwa kilo 50 ukatoza 100,000. Sasa kuna wao wampata faida zaidi. Kibidi akamatwa afikishwe mbele ya wavuvi, sisi tutoe hukumu inayohusu wale waliofanya fojari pale mbele kwenye kuhifadhi. Lakini unakamataje ukahukumu huko huko polini polini huko? Unaona bwana? Afu mwisho siku ndio kufungua mwamba bwana, tumefunga tangu zamani. Tumeenda huko mtaatu hamna kitu chochote. Watu wamevua na vipato vyenyewe tofauti kabisa ulivyowekeza.
Kiona mimi ni hawa maafisa wetu wavuvi, si kwa sababu ya eti kusema kwamba kama anavyozungumza hivyo vitu si vya ukweli, isipokuwa kwamba hao wenyewe maafisa wetu wavuvi, kwa sababu ni kweli watu wanakwenda pale wanatumia tofauti na tulivyokuwa tumekubaliana, lakini wale watu wanakamatwa, alafu matokeo yake wanapigwa faini kama hivyo wanavyopigwa faini, lakini baadaye inakuwa hata changamoto akaonekana labda huyu faini hii tumempiga afanye hivi afanye hivi, kitu hiko kinakuwepo hakipo. Ina maana inakuwa kama ni mchezo wake.
Kwa akili yangu nikaendelea kujiuliza, kwani pweza anayetakiwa kuvuliwa kwa kipindi cha miezi mitatu aliyofunga maeneo hayo yukoje? Na wao wamepata pweza wa aina gani?
Maafisa maliasili jinsi walivyokuwa wametupangia kwamba tuwekeze kwa miezi mitatu. Kwa hiyo uwekezaji wa miezi mitatu faida yake kupata pweza mkubwa kama huyu ambao kwamba amefikia kilo 6, ambapo kwamba utakuwa umevua kwa kila siku, utakuwa umevua pweza mdogo kama huyu ambao kwamba hata afisa maliasili mara nyingi sana wanatuambia pweza kama hawa na maana ni tuwaache, sio mara nyingi kuwachukua.
Lakini viongozi wa vikundi vya ulinzi shirikishi baharini BMU Wanazungumziaje utaratibu huo wa kufunga maeneo?
Tatizo kubwa ambalo lililojitokeza kuhusiana na kuibiwa kwa pweza katika mwamba inatokana na udhaifu wa wavuvi wenyewe, na pia uwaga doria kama doria tunafanya kwa aina nyingi, isipokuwa kuna doria za kitelijensia ambazo tunapata taarifa kutoka kwa wadau kuwa kuna mtu fulani amefika sehemu fulani amevua pweza kiasi fulani. Tunavyopata taarifa kama hizo, uwaga tunamshirikisha afisa uvuvi, tunamchukua yule ambaye aliyokuwa anahusika na hilo tukio, tunampeleka katika kituo cha polisi.
Waswahili husema Mungu si athumani, kwani kufumba na kufumbua na kutana na kati ya maafisa uvuvi wanaosimamia uvuvi wilayani Kilwa na kujibu tuhuma wanazotupiwa na wavuvi hao za kuwahujumu.
Tunapowekeza maana yake ni watu tunakubaliana kama jamii kulinda, lakini kwenye jamii hawakosekani watu watukutu. Unajikuta kwamba wengine wanatoroka wanaenda kuiba, na wanapoiba wakati mwingine wanachukua kiasi kikubwa, wanajikuta wengine wanapoenda kuanza kufungua wanajikuta kwamba kimepungua. Lakini kutokana na hilo, ningeshauri kitu kimoja, kwamba tutafute namna ya uwezeshaji wa kuhakikisha kwamba tunapolipumzisha eneo, BMU kushirikiana na wavuvi na maafisa uvuvi tuweze kuhakikisha kwamba tunalilinda, tunafanya doria za mara kwa mara.
WWF ni shirika la uhifadhi rasilimali bahari ambalo kwa kiasi kikubwa linashiriki katika kufadhili vikundi vya ulinzi shirikishi baharini BMU, ambao wanatoa idadi ya pweza waliovuliwa siku ya leo baada ya kufunga mwamba darasa huu.
Leo hapa tumeweza kujifunza kuwa wananchi wa Somanga kwa mara ya pili wamefungua katika mwamba wao ambao walikuwa wameweka kama ni mwamba darasa, na takriban kilo zaidi ya 700 wameweza kuzivuna, ambazo ni matokeo ya kufunga mwamba huo kwa muda wa miezi mitatu. Ni ukilinganisha matokeo haya na matokeo ya miezi 3 iliyopita, unaweza ukasema bado kuna vitu vimeanza kufikiwa, kuwa kuna mafanikio makubwa yanaweza kupatikana, na vile vile tunaweza kujifunza kuwa zaidi ya kusimamia uvuvi wa pweza bado kuna mapato mengine ambayo yanajitokeza.
Suala hili halikuwa dogo, kwani lilionekana kuwa na manufaa kwa baadhi ya maafisa uvuvi kutoka nje ya Lindi ambao wanakiri kujifunza kitu katika kufungia baadhi ya maeneo ya uvuvi kwa muda ili kuleta tija.
Nimejifunza kitu kikubwa sana. Vikundi vya kusimamia mazingira ya bahari, Beach Management Unit, wamefanya jambo zuri kutenga maeneo. Wanatenga maeneo kwa muda wa miezi mitatu, wanakuja kuvua wale samaki wao. Wanatenga hapa ni kama mashamba darasa. Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa sana. Kwa mimi kuja kwangu huku nimeona ni jambo zuri sana kwa hiki walichokuwa wamekifanya. Na mimi natarajia baada ya kuona jambo kama hili ambao wao waliolifanya, nitapofika kule manispaa Kigamboni nitazungumza na vikundi vya kusimamia mazingira ya pwani na bahari.
Licha ya mapungufu machache kujitokeza katika uratibu huu wa kufungia baadhi ya maeneo ili kuleta tija katika uvuvi na rasilimali za bahari, lakini wavuvi wa Somanga wanakiri ya kuwa iwapo zitarekebishwa zitaleta tija zaidi.